Ukisoma statistics za kazi ambazo they will need even more people to do those jobs, nursing is always among the top, kwa sababu hapa America kuna kwa kitu wanaita baby booming generation.
Yeah. Yes. Yes.
Ni kusema watu wanaendelea kuzeeka, na watu wakiendelea kuzeeka wanakuwa na magonjwa mengi za chronic illnesses. So wale watu wanahitaji wa nurses, so nursing is always gonna be needed.
Exactly.
Hata ukifuata statistics utaona kama kuko shortage ya wa nurses. Kama state zote wanakuwa na shortage ya wanurses. So wanurse wanahitajika mahali pote.
Yeah, nurses.
So mi na encourage, kama unaona kama hii ni career ambayo unaweza kufanya, unasikia kama this is really something I can do and I like it, go for it.
Yeah. Yeah.
Haiko paka kuwe ungali kijana. Hata watu wengine wanaenda kuanza soma nursing na wanakuwa na 50 years na wanamaliza, kwa sababu ni kitu ambayo kama itakuguarantee kupata career ambayo iko flexible, iko stable, ambayo unaweza kushughulikia familia yako.
Okay. Iko very stable.
Ukitumika vizuri kabisa, you can unaweza kuwa hapo unaendelea Unaendelea vizuri, yeah.
Unaishi vizuri. So kuna kitu ingine ambayo mimi nimeona ni kitu ambayo ni kizuri sana. Kuna watu wana like mentors ambao wanawasaidia kuweza kukamata hii path ya kuwa nurses. Ni kitu ambacho unaona unaweza ka advise watu kufanya. Yaani kutafuta mtu ambaye amefanya miaka mingi katika nursing, ana ujuzi, ana experience, na kama mtu anataka kuanza, kwa sababu inakuwa vigumu, kwa sababu kuna wengine wanaogopa hata kuanza kwa sababu hawajakutana na mtu ambaye amefanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Yeah, kama unaweza kupata mentor, of course always ni kitu ambacho unaweza kufanya ili uwe mentor akusaidie, akuonyeshe this is the ins and outs, this is the advantage and disadvantages of entering this career.
Yani kuingia katika career, yani ni vitu ambavyo vinahitajika, vitahitajike, ni nini unapaswa fanya, ni kitu hauwezi kafanya.
Yeah. Kwa sababu huyo mentor atakuambia from their experience, na hakuna kitu nafundisha kama experience.
Exactly. I see now, angalia. Ah, kabisa hakuna kitu kabisa.
Yeah.
Hiyo ninakubali kabisa. Na ninashukuru sana kwa sababu hata nyinyi ambao mnatuangalia kuna fujo nyingi pembeni, ni kwa sababu tuko nje, kwa sababu sisi hatukutaka tukae ndani, tulitaka tuangalie yani tuishi mazingira. Ndio maana nasikia kuna fujo kidogo, lakini yani tunafurahi sana yani kuwa nje kwa sababu hewa ni kazuri.
Kuwa hapa nje kahewa ni kazuri.
Hivyo una advice gani? Una maoni gani kwa watu ambao wanatuanza? Unaweza kusema ndugu yangu, ukianza katika hii, yani una ushauri gani kwa watu ambao wanataka waanze, ama watu ambao wangali high school lakini wanawazia kufanya hii career, una ushauri gani hivi?
Shauri yangu naweza kusema tu, kama kwa high school endelesha tu usome, upende vitabu, kama ni science na kuinterest uendelee kutafutisha ujue ni nini na nini, alafu ukifika level ya college, so hapo unaweza kusema sasa uanze tafuta hizi kazi ambazo nilisema, uanze kujifunza upate hiyo experience, kwa sababu ile experience ina count hata kama when you're applying for hizo nursing school, ile experience wanaionanga pia, wanasema huu mtu they already in the path, they already in the right path, so
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yani wameanza.
wameanza. So ukianza hivyo itakusaidia ukiendelea, na ujue kama kwenye nursing kunakuwa specialty mingi, and sometimes hautajua specialty ambayo utafanya mpaka umemaliza.
Yeah. Yeah. Mingi, yeah.
So ujue tu kama kunakuwa specialty nyingi, and kama so kunakuwa
Ni kama gani? Like,
med surg ndio ambayo kama ni general wanurse ambao wanatumia kwa hospital, kunakuwa wengine wanatumia kwenye ICU ambayo
yes. Kuna wengine wanaona wanatumika na watoto.
na kuna wa pediatrics kama unapendanga watoto lakini haupendi kutumika na watu wakubwa, so there's also an option for you.
Oh, pediatrics, yeah. Na kuna wengine naona kama wanesi tunakuta katika hii ma hospital ambayo inasaidia watu ambao wana mental illness.
Mental illness. Yes, so hapo hao wanawaita wa psychiatric nurses.
Yeah. Oh wow, okay.
So hao wanasaidia watu ambao wana shida za kichwani, kama watu wanakuwa na stress, depression, anxiety. Kuna kwa wengine malali kama schizophrenia, bipolar disorders. Yeah, hizo ni malali za kweli kweli ambayo sometime watu, si tu watu wa Afrika hawaitikangi kama ni kweli.
Yeah, mental health yani kabisa kuna watu wanakana kabisa kama haiexist.
Yeah. Lakini hiyo ni kweli kwa sababu ukiona kama gisi kichwa inatumika, ukijifunza vizuri utaona gisi ni kweli.
Yeah. Na no, unajua hapa kuna stress kubwa inatuma watu wengi wanakuwa na stress, na ukishakuwa na stress tunaweza kusema kwa experience kila mtu ana stress Marekani, hakuna mtu anaweza kudanganya hana stress, na hiyo stress inakuja ku trigger kitu fulani ambacho kinakubeba, kinaweza kubeba hata katika mental health hospital.
Yes. Yes.